Kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu wakiendelea kuona ni kwa namna gani basi serikali pia inaweza kufanya uchunguzi wa haraka sana kuweza kubaini haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, huku wakihitaji kuweza kuona pia uchunguzi huo unafanyika kwa haraka zaidi, licha ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kutoa maoni yake na kuweza kusema anahitaji uchunguzi uweze kufanyika kwa haraka, na baadaye amesikitishwa sana na kile ambacho kilikuwa kimetokea na kusema nchi yake ambayo anaiongoza ni nchi ambayo haihitaji kuweza kuona matukio kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea yanaendelea katika nchi yake, na akasema kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinaishi katika demokrasia ya kila raia anastahili au ana haki ya kuweza kuishi katika nchi yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuweza kutoa maandiko kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, mara baada ya taarifa hizo ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii, sasa basi kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, yeye ameandika hivi, anasema but why? Why mzee wetu Medi, why kuchukua uhai wa mtu huyu mwema kabisa na Muislamu mcha Mungu? Akaweka emoji za kulia hapo. Then akaendelea kusema kutoka kuwa na hofu ya kukamatwa na kubambikizwa kesi, sasa tuna hofu ya kuuawa. Mambo yanaendelea, yanaenda mbio sana haya. Kwa hiyo ni kwa uchungu mkubwa ambayo ameandika Sugu kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea baada ya kuona kuna watu wengi pia wamekuwa wakitekwa, lakini pia wengine wamekuwa wakiuawa. Moja kati ya watu ambao wameuawa ni pamoja na huyu kiongozi wa sekretarieti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa ni kusomee maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema, unajua kwa wasiomfahamu Mzee Ali Mohamed Kibao hawezi elewa ninavyouma kutoka kwa mtu mkarimu mwenye utu wa kiwango chake, watoto wa Sahari kwa baba Ubaya, jumba la dhahabu, Makorola, Tanga Beach hadi Lasi Kazoni. Tutamkumbuka sana mzee wetu. Ara kupe kauli thabiti ishara. Mwingine sema kwamba sema jongwe ile kiharakati za vitendo dhidi ya maneno. Mwingine anasema kwamba binadamu sisi ni dhaifu sana, pia tunajisahau sana. Wauaji wanahisi wana garantia kuishi milele, kumbe nayo watakufa pia. Hata upewe mamlaka ya dunia nzima, siku moja utaondoka tu. Yupo wapi Nabii Suleiman? Yupo wapi Mwalimu Nyerere? Wote wapo mavumbini, na sisi ipo siku moja pia tutaweza kuishi. Mwingine sema kutoka kuwa na hofu ya kukamatwa na kubambikizwa kesi, sasa tuna hofu ya kuuawa. Mambo yanaenda mbio kweli kweli. Mwingine sema hofu kubwa imetanda. Mwingine sema kwa wale ambao mpo kwenye riski kubwa ya kuuawa, ambao ni wakosoaji wa serikali, viongozi wa Chadema kwa ujumla, umakini unahitajika sana. Hakikisha unakufa mtu kabla kubebwa, maana hata ukiwa mstaarabu utauawa kinyama. Mwingine anasema mimi niko tayari, ila viongozi nawaomba kitu kimoja, tuone tamko, nguvu ya umma itumike. Mwingine anasema kaka, tunaogopa hata kucomment, sadness, tunahisi tunafuatiliwa. Mwingine anasema mimi na Magufuli ni kitu kimoja, sasa endelea kujiongeza. Mwingine anasema Samia, naona huu ndo utawala tunakoenda, serikali iweze kuingilia kati. Mwingine anasema kwamba na wawa wa Chadema. Mwingine anasema haya majonzi hayawezi kuwaacha salama. Mwingine anasema kwamba Mungu asaidie watu wasiishiwe imani ya vyombo vya ulinzi na usalama, maana madhara yake hayafai. Mwingine anasema kuna shida huko ndani ya Chadema, kwani hakuna aliyemfahamu huyu babu zaidi ya watu wa Chadema, CUF na ACT. Mwingine anasema bado kuanza kunyonga watu hadharani. Mwingine anasema ameniuma sana huyu baba, nimepata maumivu makali siku ya leo, japo nilikuwa simjui kabisa, ila anaonekana ni mpole sana, mtu wa miaka 70. Kwa nini afanyiwe mambo haya? Tuweni sisi wa Miaka 25 40 ndio tunaweza kuwa tishio kwa vizazi vyenu, sio hawa wazee. Inaumiza sana. Wengine sema nasikitisha, una urafiki na Abduli na mama yake. Mwingine sema pumzika kwa amani mzee wetu, haki yako itafunuliwa na damu yako italeta ukombozi na haki ya taifa. Mwingine sema tutatilia nia hivi mitandao mpaka lini na watu wanaisha. Mwingine sema we naye Muislamu umeliweka la nini? Huu ni udhaifu wako umeonyesha. Sote tunaumia kwa kifo cha huyu mzee. Huyu ni Mtanzania na kiongozi wa Chadema na baba wa familia. Wewe ukiweka dini sio vizuri. Kwa hiyo kipindi kile Sativa haonekani, watu wangesema Sativa ni Mkristo. Mwingine anasema Askofu Gwajima alisema ukikamatwa na polisi chukua selfie. Sasa nimeelewa Watanzania wanaona lipitishwe hili. Mwingine anasema viongozi wa dini kimya, ila wapinzani wakiitisha hatua fulani wanajitokeza. Mwingine anasema kwamba halafu marais dhalimu kama hawa wana tabia ya kusema urais ni kazi ngumu sana. Mwingine anasema ajabu ni kwamba wao wapo tayari kwa lolote. Mwingine anasema kwamba mbona umri wake ni mkubwa sana, sasa unamuua huyu unajisifu kuwa umeua. Hii sasa ni kupiga bomu mochwari alafu unajisifu kuwa umeua. Mtu mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, natamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi haya yote yanafika tamati. Sasa mwingine anasema kwamba kwa maisha haya ambayo tunaenda, nini ambacho kimekuwa kikiendelea? Mbona tunapitia wakati mgumu na maumivu makali sana kwa namna ambavyo tumeona hiki ambacho kimeendelea. Mwingine anasema kwamba kwa haya ambayo yamezidi kuwa hivi, natamani kuweza kuona yanafika mwisho na tamati kwa hiki ambacho wamekuwa wakiona kuna namna gani ambavyo umekuwa ukiendelea. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni, huko kila mmoja akitamani kuweza kuona mwisho wake unakuwa ni mwema kwa watu ambao wamekuwa wakipitia wakati mgumu, wengine wamekuwa wakitekwa, wengine wakiwa wakionyesha onekana namna gani basi Tanzania yetu inakuwa ni ya amani na imara kweli kweli. Sasa hii inapelekea kwa wanasiasa wengi kuonekana kwamba wamekuwa kijaji hii ni nani ambaye amehusika kwenye haya masakata. Sasa imekuwa wakiunganisha kauli kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikionyesha ni kwa namna gani basi watu wamekuwa wakishikiliwa katika mazingira ya kutatanisha na wakionyesha ni kwa namna gani basi hili linahitajika kuweza kuchunguzwa kwa undani mkubwa ili kuweza kubaini ni wakina nani wahusika wa haya matukio ambayo yamekuwa yakienda hivi sasa na akiwa yakielekea katika mambo ambayo yamekuwa hayapendezi. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa na hili tukio. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.